Kibenge TV.
Mpenzi mtazamaji wa KTV, ni yetu sote. Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, enjoy na mimi, enjoy na KTV ili upate kujua ukweli wa Fizi. Hapa ni sehemu inaitwa Mchwe wa Bobembe, ndiko Wabembe wanavyosema hivyo. Hapa tuko kwenye Mchwe wa Bobembe, yaani ukisikia Fizi ni hapa, na hapa moja kwa moja na kuleta sokoni. Ni soko ambayo inalema, sijui kama inalema kila siku au vipi, ila ukiangalia ni soko ambayo kunaingia baadhi ya watu wengi sana. Kwa hiyo mimi na wewe leo tutaenjoy kujua Fizi ikoje, Fizi inaendeleaje, wakaaji wapo wanaishi vipi. Mengi na zaidi, ngoja niingie sokoni moja kwa moja ili pate kujua kweli hapa nilipo ndo kwenye kichwa cha Ubembe. Hii ndo Fizi, mpenzi mtazamaji wa KTV, sambamba sana, tuingie sokoni moja kwa moja.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Moja, mpenzi mtazamaji wa KTV, mimi ni Rashid Lusambo Brino mbele ya mic, kule nyuma kamera niko naye mtu mzima John Kibeng Mauridi ambaye anakupa fursa mimi na wewe tupate kuonana ili upate kushuhudia baadhi ya vitu na matukio ambayo yanapatikana kwenye KTV. Kibenge TV ni yetu sote. Habari yako mzee?
Salama kabisa.
Naitwa Rashidi, sijui mwenzangu kwa majina, jitambulishe na ukiangalia kamera ili wapate kutuona vizuri. Tuko Fizi, lazima tujivunie kwetu.
Mimi kwa majina banaita Ekiochi Esobe Jean Dido. Jean Dido.
Tuambie hapa kweli niko Fizi au vipi?
Ah, hapa ni Fizi kabisa.
Na kwa nini hapa panaitwa Amchwe wa Bobembe?
Hapa kuangalia historia banapaita Mchwa Bobembe kwa sababu njo palikuwaka kabisa installation ya kwanza ya bazungu kuikala hapa. Baada ya kutoka kule Kalembelembe Kilicha bakakuya kujiinstaller hapa kukaitwa Mchwa Bobembe.
Na hapa tuko maeneo gani? Naona huku nyuma yangu kuna watu, nguo, sijui soko ni soko ya kila siku au vipi?
Hapana, hii ni soko ya siku ya tano ya Ijumaa.
Yaani inalema siku ya tano tu.
Tu, ni siku ya tano tu.
Kwa hiyo watu ambao wanalema kwenye soko ni wakaaji wa hapa hapa Kalembelembe, Fizi, aidha sehemu tofauti tofauti wanakusanyika hapa.
Yaani ni Fizi na kando kando yake. Baraka, Sebele, Kubasikalangwa, Mukera bote banakuja kulema hapa.
Na mimi leo nimetoka Baraka, kwa ugumu nimeona njia ilivyo. Je, watu kuja hii mizigo ya kuja kulema humu biashara wanasafiri, wanakuja kwenye pikipiki, gari au vipi?
Kufuatana na uhaba wa gari, wamoja wanatumikisha pikipiki kwa kuleta mizigo. Kwa sababu niliona kwa leo kuna kuja gari moja tu.
Ndio
Kale kabasi ndio kanafika, eske kataweza kusifire watu? Hapana. Ndio bengine banapakiza mamizigo kunani kuma pikipiki banabeba.
Na wewe ni moja kati ya wachuruzi hapa, umekuja kuemea hizo na business zingine ambazo unafanya sokoni. Sokoni bwana mzee?
Hapana, mimi ni mtembezaji pikipiki.
Watembeza pikipiki?
Ndio.
Ah, kwa hiyo hata habari ya sasa kupanda bei fresh.
Hey, kwa hiyo tunaweza pandisha bei kufuatana na essence, yani mafuta ya pikipiki inapanda, njoo watu wanapandisha bei nao.
Mpenzi mtazamaji wa KTV, nakwambia jua la Afrika ni shida sana, ila usiogope, tuko hapa katika hali ya kukupa habari ili upate kujua kweli hapa ndio sehemu inaitwa kwenye Mchwe wa Bobembe. Mzee, hebu tupatie sifa kidogo ya hili soko na hili soko linaitwaje?
Hili soko linaitwa Makale, yani Marché Kalembelembe de Fizi. Yani hii soko hii inakamata umaarufu sana katika vijiji vyote hapa, kwa sababu kando kando kule banakuja kulema hapa, ndio unapata umaarufu sana kupitia kulema kwa batu hapa, banakuja kwa wingi kabisa.
Wewe kama moja ya mwanafizi mkaaji hapa Fizi, unaweza ukawa na sifa ipi katika hali ya kusifia tarafa letu ama mji wetu mkubwa Amchwa Bobembe, wewe kama mkaaji wa hapa Fizi?
Kile ambacho banasifia sana zaidi ni kile ambacho banapata kupitia ulimo, yaani mazao ya kulima. Batu banalima maharagi, miindi, ndio banapata ile sifa sana. Batu banatoka nje sasa kuja kulangula ile miindi na maharagi banabeba kule.
Tanganyika nafika mpaka hapa Fizi?
Banafika bote hapa.
Tanganyika iko hapa Fizi?
Tanganyika, hii Tanganyika nani? Mto Tanganyika.
Ziwa Tanganyika bana roho mwa mikeke na nini iko hapa?
Haifiki hapa. Inaishia kule, me banaleta tu masamaki hapa.
Maana hivi nikiingia sokoni samaki zipo?
Zipo.
Za Tanganyika?
Zipo.
Mikeke mubichi, ndagala na kadhalika.
Vyote viko.
Mpenzi mtazamaji, tuzame sokoni ili tupate kujua je, kweli hivyo vitu vipo. Mengi na zaidi usichoke kukaa kando na TV yako, TV ya kikubwa ni yetu sote KTV, utaelewa Mchwa Bobembe ikoje. Tuko sokoni, soko inaitwa Soko ulisema Kalembelembe.
Kalembelembe.
Ni Kibenge TV.
Mpenzi mtazamaji wa KTV, mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, ni yetu sote. Hapa nipokuambia nipo sehemu inaitwa kwenye soko la Kalembelembe. Inapatikana kwenye mchoo wa Bobembe, ndivyo Wabembe wanavyosema. Mchoo wa Bobembe ndo hapa Fizi. Walisema hapa hakuna Tanganyika, ila cha ajabu mboga za ziwa Tanganyika zinalema, kuna mikeke ya ukauka, kuna masembe na kadhalika na mengi na zaidi. Kwa hiyo moja kwa moja tunazama kwenye watu wa mboga ili tupate kujua, je, hayo mambo yanaendelea, yapo? Wachuuzi wachuuza hizo mboga na zinafika kwa muda huu, muda mwafaka, twende pamoja.
Mimi naitwa Nyasa Emerance.
Mama, hizi walisema hapa Fizi hakuna Tanganyika. Sasa nyie mnaenda kuzirangulia wapi hizi mboga?
Kurangulia Tanganyika.
Zinamalizikaje wakati soko inalema siku moja?
Soko zinaanza kuanza asubuhi mpaka jioni, kama soko inalema mzuri tunamaliza.
Na isipoisha
Tunalema siku ingine tunamalizia.
Inakuweje mikeke sasa kuyachacha ndani? Kwa mfano leo vendredi, Ijumaa leo, yani kulema hapa mpaka ingine vendredi, aiza kuna makasoko zingine ambazo mnakuwa mnaitilizie katika hali ya kumaliza mboga juu zisiharibike sana.
Tunafanya kama tukitoka hapa kama zikuisha tunaingia mkasoko juu ya kumalizia.
Soko hapa Fizi inaanza kulema saa ngapi? Inaisha saa ngapi?
Hii kasoko ama soko ya siku ya tano. Inaanza asubuhi tu mpaka jioni mba saa 10 au saa 11.
Wewe ni mwenyeji wa hapa au na ulitoka Baraka? Kwa sababu anasema soko hili linakusanya wachuruzi mbalimbali sana.
Ndiyo, mimi ni mwenyeji wa hapa Fizi. Lakini kuna lema watu wengine wanatoka fasi mbalimbali.
Huku mikekea mubichi nafika?
Inafikaga tu. Ndiyo.
Kama wapi?
Viko tu ndani ya soko. Ukishika pale unatafuta mikeke ya mbichi utaiona.
Unalipi kipi ambacho unaweza ukapenda kama vile message kwa serikali ili soko endelee kuwa bora zaidi? Ni kitu gani wewe kama vile mchuruzaji wa umu unaweza ukapenda kiongezeke ili soko endelee kuwa bien?
Kama sisi hivi tuko tunapondekana tupate faida. Faida yote iko naenda kwa moto. Montara atakubeba kumoto na kutilia bei ya mingi, unakia uzisha vile wote wenye ungipata kwenda kumoto unahangaikia tu bure. Tena narudisha zile franga tena vile na vile tu.
Mnarangulia Sebele, Baraka, Ubwari wapi?
Kulia Bubwari kule Karamba.
Ubwari kunaenda ya gari, pikipiki ni
pikipiki tu.
Mpenzi mtazamaji wa KTV, wa Kibenge TV, tungali sokoni, tuko sokoni, tunataka tujue je, ili soko letu pia linatufaa? Wakaji wapo wameridhika na hali halisi. Kwa hiyo bado tuko sokoni na tutazidi kuongea na watu wengi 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 wengi. Hapa kwetu nchini DRC, mpenzi mtazamaji, Kongo yetu ina mengi sana mazuri, na panapokuwa mazuri lazima pawe na mabaya. Tunachokifanya ni nini? Ni kutaka kuuliza, je, wachuruzaji ambao wanachuruza kwenye soko ya Kalembelembe wako vizuri? Kipi ambacho kinakosa? Je, masuala ya tax, kuna unyonyaji sana, wachuruzi wanachuruza vitu freshi hao vipi? Kwa mengi na zaidi, ngoja tuzame huku ili tujue haya yanayoendelea kwenye soko la Kalembelembe. Mpenzi mtazamaji wa KTV, hawa ndo watu ambao wanaleta usalama ili soko yetu endelee kuwa bora, serikali iendelee kujenga. Hawa ndo watu wanalipisha pesa mwachuruzi, wanazipeleka serikalini ili soko yetu ipate maendeleo. Kwa hiyo pia naye ana zile sifa za kusifia soko yetu ya Fizi ikoje, inaendeleaje na maendeleo yakoje. Baba, kwa majina?
Mimi naitwa kwa jina la Asani Ochi AS. Mimi ni taxateur wa soko hili la Fizi.
Kuna baadhi ya wachuruzi wengi wanakuaga na tabia ya kugoma kulipa franka ya tax. Okay, ile franka banalipaka ndio itatengeneza soko. Wewe kama vile taxateur hapa, ni changamoto gani unapataga kupitia hili?
Yaani wale wapinzani wenye kukatala kulipa ile pesa wanapaswa waadhibiwe zaidi. Sawa.
Wanazibiwa haje sasa wakikataa kutoa ile pesa, mnafukuza sokoni au vipi?
Hapana, tunapaswa kunyang'anya vitu vya zaidi ya ile 500 francs.
Je, tofauti na ile labda unaweza kuja leo ukipita kwa mfano na lomba ile sensa. Hakuna mwingine mwanaweza kuja na lomba nyuma yako na lomba ile nyingine sensa.
Hakuna mwingine. Nikishamwachia tu taxi hakuna mwingine.
Wewe kama vile taxateur wa soko wa Kalembelembe, ni kitu gani unaona labda kinakosekana humu ili soko endelee kuwa vizuri zaidi?
Tungelomba tu batujenge soko tu mzuri.
Bajenge soko.
Ndio.
Tofauti na hapo, ni magumu gani mengine unapataga msoko hasa mkadra kulipisha franka mbachuruzi bako wachuruza msoko yenu?
Yaani wakina mama wa mingi sana zaidi ni wakaidi kulipa kodi ya soko.
Wewe upande wa serikali ukienda kupeleka raporo, shefu balikatala kunilipa makuta, auoni kama iko riski au kufukuziwa mkazi roke na wewe hujapenda ile tokee?
Ile ni haki. Naweza fukuziwa sababu nikikosa raporo, yani napaswa fukuziwa mkazi.
Bachuruzaji ya mingi, bakomersa ya mingi na bakomersante banalalamika kama taxe swate inakuaga yulu ya ile franka walituambia, sikele ni kweli au labda ni maneno tu?
Ni bongo yapo ile.
Kweli?
Kweli kabisa.
Basi toa confuse kwa wale kutazama kwamba soko letu iko vizuri, taxe ni ile 500 francs. Ukisikia mtu anasema ni vya 1000 francs, ni vya bongo. Sema sasa watu waone washuhudie.
Kwambia ni bongo zaidi. Taxe ni 500 francs tu. Hakuna ingine ya zaidi ya pale.
Hawa ndo watu wa sheria, mpenzi mtazamaji, kama ulivyopata kuona, yeye ni mtu wa sheria, anatoza pesa ya ushura, unalipa pesa, anapeleka serikalini, serikalini inatujengea nchi yetu, mambo yanakwenda. Kwa hiyo kupitia masuala ya taxe wasikudanganye. Hapa kwetu Fizi tunalipa taxe ni 500. Mtu akija 1000 francs, 1000 francs, huyo ni muongo, kwa sababu mmoja kati ya wanasheria, mmoja kati ya mtu ambaye anatoza ushuru humu amesema kwamba pesa haizidi. Na wewe kama ni mchuruzaji wa kwenye soko za Kalembelembe, akishindwa kulipa anatimuliwa. Kwa mengi na zaidi, bado nipo sokoni, utajua soko letu inaendelea vipi.
Salama.
Mbele ya kamera ya KTV, Kibenge TV, tuko tunakusoma. Mimi naitwa Rashid Lusambo Brino, labda tungejuana.
Mimi naita Wembe Kibao.
Wembe Kibao.
Ndiyo.
Unachuruzi, wewe ni mchuruzaji wa hapa au umetoka Iyere kuja hapa?
Nimetoka Baraka.
Hapa na Baraka kuna urefu sana na isitoshe barabara iko mbovu. Naona unaanza kufunga funga na majira saa ngapi? Niambie saa.
Hapa naona inakuwa ni 16h30 minute.
Utalala hapa ama utaenda nani Baraka?
Kufatana na hali ya soko yawezekana ndalala kwa maana hakuna mwai wa tike.
Kwa nini na wakati umekuja kuchuruza?
Soko imeendelea mubaya, hakuna mwai wa kuuzisha. Na barabara imekuwa mubaya na wamontari wamepandisha vitu bei.
Na kwa nini haswa zipande bei? Tugusie hapo hapo.
Labda tumeona ni tatizo pikipiki kupandisha bei, imekuwa tatizo ya barabara kuwa mbaya. Ndio maana pikipiki zimepandisha bei, kwa sababu barabara ingekuwa mzuri, labda mambo yote ya bichuruzi ingekuwa ikipita halali mzuri na mwaye wa biashara vinashuka bei.
Sasa wewe umetoka Baraka, umekuja hapa na umesema leo kutokana na hali ya soko, soko haijakuendekea vizuri, na wewe ni baba wa familia kule. Sasa utabaki hapa mpaka usubirie ingine vendredi ndio ujue kurudi au vipi?
Ingawa tafuta mwaye wa transport, maana sisi wachuruzi tunakuwaka na collaboration na wengine, labda nikikupata wakunikopesha kesho mimi ndashuka.
Unajua Kongo yetu iko vizuri sana. Kongo yetu iko vizuri sana, huwa na support sana viongozi na serikali yetu. Kwa nini hawanaga zile tabia tabia za kupandisha bei? Unajikuta sisi raia kwa sisi tuko tunapondana, ghafla tunapandisha pandisha vitu bei pasipo hivyo. Sasa wale raia ambao hasa wa montari ambao wana ile tabia ya kupandisha pandisha bei ya manauli, unaweza ukawapa message gani ili angalau labda unaweza kabadilika kupitia message yako?
Message yangu ni kusema ya kwamba hawa montari tukishakuwajua na kama vile umetamka kusema hivyo, kama tukiwakabidhi mzuri, labda ni kuonana na wapresida wao wa kimontare, wanajua wa montare hao namna wa kukaptire vile mubiro zao, maana hao hawapashi kutembezwa pikipiki ndani ya barabara.
Una kipi cha kusema kuhusu soko hii hapa? Unaonaje maendeleo ya soko upande wako? Labda leo tu umekosa, siku zingine kwa sababu umepata nguvu ya kuja, na maana ni soko ambalo unachuruzaga, unaona business inaendaga vizuri. Kipi cha kuongeza au kipi soko unataji, kipi unaona kwamba kwenye soko kinapungua ili soko endelee kuwa fresh, paongezeke nini?
Soko naoni natatiziwa na kitu kimoja.
Nini?
Mbo soko umu soko kwa kweli wafanya churuzi ni wengi, lakini wadogo wangali changa sana. Lakini wana tatizo moja kwa sababu services zinawatoka ndani ya maleta zao kule kumabiro, wanafuatilia ndani ya soko. Na hiyo naona inakuwa ni chanzo cha kuwa wachuruzi wa mwako tukuingia ndani ya soko. Lakini ile limwale wazo likakufe, naona kabisa soko ingefanya maendeleo mazuri, lakini kwa kutukozisha labda inakuwaka ni hali ya siku au ya mwaka, sio siku na uwezo kapate au sio siku kwa uwezo kakosa.
Naona tena afadhali wakati wa jua hivi, wakati wa mvua sasa hivi vitu kama hivi, mvua mvua mvua, haoni kama inaweza karibu mazingira? Mvua ikija mnajikingaje hapa na mvua?
Basi hayo tutafanya namna gani? Kwa sababu hayo maservisi yanatutatiza vile, hatujui kama ni tatizo gani, lakini hata kwa ujenzi unaona we mwenyewe gisi hali inaendelea. Lakini kwa sisi wachuruzi wa kina bidogo tunahitaji hata soko kujengewa, hakuna probleme.
Kuna wale wabunge wanafanya kampeni na mkufanya kampeni, kuna wabunge ambao wanatoa misaada, kuna maoni je ambayo inajitolea kujenga masoko huku kwenye soko letu ya la Kalembelembe. Je, wafikaji huku ili kuja kujenga vitu kama hivyo?
Hatuwaoni. Ikiwa wanakuja wanarudilia ndani ya wakuu wa viongozi, sisi kwetu sokoni hatuwapati.
Asante kwa muda wako kaka.
Asante, nami nashukuru.
Nahamisha huku mpenzi mtazamaji wa KTV, niko na mzee hapa, labda ungejitambulisha pia kwa majina.
Mimi ni Inosa Matiasi, mimi naishi katika jiji la Sebele. Wanabunge wetu hawana wabunge wa kutetea raia, ni wabunge wanatetea vyama vyao, ni wabunge wa watu, hawana wabunge wa raia, ni wabunge wa vyama. Tungekuwa na mwanabunge ambaye anatetea raia tungeshukuru, lakini hakuwa kuwa mwanabunge Kongo mwenyewe anatetea raia, anatetea chama yake binafsi.
Shukuru Mungu, Fizi tuko vizuri, viongozi wanatutetea. Swala la kupandisha bei ni sisi kwa sisi raia ndio tunapandisha bei. Hivi uliwahi kusikia kiongozi gani anapanda jukwani anasema bei inapanda hivi? Kwa hiyo labda wewe kama sisi unaweza ukashauri, unaweza kuwashauria nini raia wenzetu?
Mwenye kuwa na uwezo kati ya serikali na mchuruzi ni nani?
Vya mbinguni ni vya Mungu, vya chini ni vya serikali.
Mchuruzi hawezi kuwa na shuruti bila serikali. Ni serikali inapandisha bei.
Kumbe wewe kama raia wa Kongo, wewe kama mchuruzaji ambaye unalilia haki yako, umetoka Sebele kuja kuchuruza, je, unachuruza hii ama kuna sehemu ambako pako posti yako na mambo, kuna mizigo mingine mingine?
Hakuna, mie niko nachuruza tu hii, sina posta nyingine, lakini tuseme serikali yetu iko inazembea.
Imezembea kwa nini wakati nchi iko vizuri? Imezembea kwa sababu soko haijajengwa au vipi?
Mbo inazembea kutoka Sebele kufika hapo unalipa wasoda sengisa Katungu, unalipa sengisa ya Lukamba yenyewe banatengeneza mbalabala. Mimi furaha kufika hapa, hauna ile ni matatizo. Sasa serikali inafanya kazi gani?
Mimi sijui, ila kwa kuhusu hilo wewe ulitaka nini ifanyike ili hayo matatizo yapunguke?
Kenye kinasema wanabunge hawana wanabunge wa kutetea wananchi. Wanabunge wanatetea vyama ila watetea wananchi.
Ila vile vyama ni vyetu sisi wananchi na wabunge ni kwa ajili yetu sisi, na sisi ndio raia ndio tunachagua wabunge.
Kama akikuwa mwanabunge anatetea chama, hayatetea mwananchi. Anatetea chama yake binafsi ila hatetea mwananchi.
Kipi ambacho mimi sikukuuliza wewe ndio ulitamani kukiongea katika hali ya kuleta maendeleo ya soko yetu hapa Sebele?
Sasa mimi nasema hivi, wewe uko journalist, lakini nasema hivi, mwenye anaangalia hii soko ni chef de secteur Lwanusha. Anapasha kufanya nguvu ajenge soko, sababu hii soko tu njo anabakia nayo, hana soko ingine msektere yake. Hii njo soko ya muhimu anabakia nayo.
Wewe inatokana na wewe kutokulipa tax, ndio maana soko haijengwi. Sikia, ulilipa tax kweli wewe?
Mimi nalipaka kila mwezi na kila wakati tax nilipa.
Kizuri akihitaji haraka, natumaini ipo siku soko yetu itakuwa vizuri na maisha yatakuwa vizuri.
Lwanusha ajue iko mzembe na anabakia na soko ya Kalembelembe tu peke yake, na akiipoteza anabakia bila soko.
Mpenzi mtazamaji, ni moja kati ya wakaaji wa hapa Fizi. Mzee ametoka Sebele anakuja kuchuruzia hapa. Mbele ya maiki ulikuwa nami Rashidi Lusambo Brino, nyuma ya kamera ni naye mtu mzima sana ambaye anakupa fursa wewe kutuona, kuwezesha Kibenge TV kuwa. Acha nishukuru viongozi wa Kibenge TV, ni yetu sote kwa hali na juhudi ambayo unajituma ili kupata habari kemkem, kujua Fizi yetu ikoje na Kongo nzima. Inshallah ipo siku utatuona tukitembea Kongo nzima ili kuletea habari ambazo ziko kem. Endelea kutufuatilia, endelea kushare, kusubscribe channel yetu ili tuzidi kukupa vitu vitamu. Tukutane kwenye vipindi vingine hasa.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.